Huku hakuna kupita kwa magari aina yote ya gari, iwe ndogo kubwa, hapa ni hatari sana. Lakini wakati wa kazi, shughuli zinaendelea za kunusuru hali hii hapa. Kwa ndugu zetu TARURA wapo na wataalamu wengine, wananchi wengine wazalendo wako hapa na mkandarasi wetu, tuko hapa kwa ajili ya kufanya kazi kuhakikisha kwamba hali tunarudisha hali ilivyokuwa ya kawaida. Sawa ndugu zangu? Sawa. Ndio ujumbe wa leo hapa. Kwa hiyo mziki wa leo hapa kufa na kupona kuanzia sasa hivi mpaka jioni ili kieleweke. Taa utapata wapi taa usiku kama ni usiku?
Tunakodisha.
Mnakodisha. Safi. Ndio habari iende mjini jamani. Hakuna namna nyingine. Kuzunguka na kukagua barabara zetu na makaravati yetu yanayosimamiwa na wataalamu wetu wa taasisi zetu za serikali TARURA na TANROADS.
Oya mama, simama.
Ninayo maelekezo ya kutoa au ushauri kwamba sasa imefika wakati kwamba wanapojenga makaravati haya au madaraja wayajenge mapana mapana kabisa, imara, yenye uwezo wa kukusanya maji, kuruhusu maji kupita, ili maji hayo yasianze kung'ang'ania mdomo mmoja. Iking'ang'ania mdomo mmoja lazima apasue ardhi nyingine. La kwanza. La pili, pia wanapokuja katika kutengeneza makaravati katika mabarabara yetu wahakikishe kwamba wanashirikisha wananchi, wanaona wananchi wenyeji. Wananchi wenyeji wana vitu vingi wanavijua kuliko wataalamu wetu wanapokwenda maeneo site. Wanaweza kujua ardhi ikoje na hapa ardhi ni ipi inapitika na ipi karavati iwekwe. Asimdharau mwananchi wa kijiji anapokwenda kutengeneza karavati na daraja, kwa sababu mwananchi anajua kwamba maji haya hapa ni mpenyo, hapa sio mpenyo. Ukilazimisha kuweka mahali pako, hili litakuwa la kwako. Nimeona makaravati yamevunjika kwenye barabara tano kuelekea Ngoeranga, yamekatika kabisa na maji yamekwenda mahali pengine. Lakini angeshirikisha wananchi wenyeji pale, wangemwambia hapa mtaalamu wetu, karavati jenga pale, hapa hapana, hapa maji atakwepa, atakwenda pale. Kwa hiyo inakuwa rahisi. Kwa hiyo wasidharau maoni na mashauri ya wananchi wenyeji wa maeneo husika, wanayajua mengi kuhusiana na ardhi hii, maana wamezaliwa hapa, wamekulia hapa na watazeekea hapa hapa, wanajua ardhi. Kwa kimsingi ni kwamba nimeona juhudi zinafanyika. Tunachokifanya sasa hivi hapa ni kuhakikisha kwamba barabara hii ipitike. Kwa hiyo nimezuia barabara hii mchangani kwenda njia panda pale Mwembeni kwa muda, isipite kwa magari makubwa na madogo aina yote, mpaka hapo tutakapokuwa tumenusuru eneo hili ambalo linaelekea kukatika, kwa sababu tukiruhusu magari yakapita na mtikisiko mkubwa wa magari utapasua ardhi yote, tutakuwa tumejifunga kabisa. Malinyi itakuwa kwa Malinyi kwao wenyewe na watu wa mchangani na huko watu wa Mwembeni na njia panda tutabaki watu huko huko. Kwa hiyo jambo hatuwezi kuruhusu. Kwa hiyo nadhani kwa maelekezo niliyotoa kwa siku ya leo, wakandarasi wetu wako kwenye site na watu wetu wa TARURA na wananchi na ushirikiano wao, vijana wako wamejaa kabisa, wana ari ya kazi, watahakikisha kwamba wanajaza viroba, wanainua eneo lote ili baadaye turuhusu magari yapite, baada ya kujiridhisha kwamba sasa ardhi ya barabara imekuwa imara kwa ajili ya kupitisha magari madogo ya kadri tutakavyokuwa tumetoa maelekezo, kwa kadri tutakavyokuwa tumeona nguvu na utendaji wa kazi umefanyika kwa kiwango gani. Asanteni sana, tunawakaribisha Malinyi. Malinyi ni mahali pema pa kuishi. Asanteni sana.